Na mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unajiunga na mtandao wetu wa YouTube, habari tulionayo ni update mbalimbali kuhusiana na ugonjwa wa coronavirus. Wakati Afrika Kusini ikiongoza bara la Afrika kwa idadi kubwa ya wagonjwa wapatao 200, nchini Tanzania kuna idadi ya wagonjwa 6, lakini tunaelezwa kwamba mwimbaji maarufu nchini Tanzania, msanii Mwana FA Binamu anaugua ugonjwa wa corona na amepima na kubainika na virusi vya ugonjwa huo. Hata hivyo, taharuki imetanda nchini Tanzania na kuifanya serikali ifikirie namna ya kusitisha vikao vya bunge ili kujilinda zaidi na maambukizi mapya ya ugonjwa wa corona. Hivyo ikitokea kwamba hatua hiyo imefikiwa, basi hakutakuwa na bunge la bajeti la mwaka huu hapo mwezi wa 6. Lakini pili, hakutakuwa na uchaguzi mkuu kwa sababu uchaguzi mkuu ni mwaka 2020 mwezi wa 10 mwaka huu, na serikali inahofia mikusanyiko mingi hasa ya kampeni za uchaguzi, kiasi ambacho wanafikiria kusitisha uchaguzi wa mwaka 2020 hapo mpaka hapo mwakani. Ni taharuki iliyotanda katika mitandao mbalimbali kutokana na taarifa za sintofahamu kwa habari ambazo za undani zaidi. Inadaiwa kwamba Rais John Joseph Pombe Magufuli anafikiria kufuta bunge na bunge la bajeti na hata uchaguzi mkuu kwa ajili ya kuiweka nchi katika usalama zaidi kulingana na maambukizi mapya ya ugonjwa wa corona. Mtazamaji wa ATV Africa, kama ndio kwanza unajiunga na mtandao wetu wa YouTube, basi unaweza ukasubscribe ili uweze kupata update mbalimbali ambazo tunakuletea. ATV Africa ni mtandao wa Afrika unakuletea habari za Afrika wakati wowote popote pale ulipo ndani ya Afrika. Subscribe kwenye ukurasa wetu ili uwe karibu zaidi na mtandao wako wa Afrika, ATV Africa.
Washukuru Watanzania wote katika rika mbalimbali ambao mlipiga magoti kumuomba Mungu katika imani zenu, ambapo tumefanikiwa kupita salama kuliko wengine walivyotegemea. Mungu wetu ni mwema siku zote, na Mungu ataendelea kulipenda taifa letu ili likaendelee mbele. Washukuru Watanzania wote katika rika mbalimbali ambao mlipiga magoti kumuomba Mungu katika imani zenu, ambapo tumefanikiwa kupita salama kuliko wengine walivyotegemea. Mungu wetu ni mwema siku zote, na Mungu ataendelea kulipenda taifa letu ili likaendelee mbele.